Nafikiri nikiwa mkweli, mwaka huu sizioni changamoto kubwa sana, kwa sababu kwenye uchaguzi changamoto zinakuwa kwenye level kadhaa. Level ya kwanza kwenye uteuzi. Mwaka 2020 tulipata shida sana kwenye uteuzi. Engua engua sijaiona kwa kiwango kikubwa mwaka huu. Kwa mfano kwa chama changu mimi nafikiri tulikuwa na very serious case kwenye jimbo moja, kwenye majimbo mawili, very serious case, lakini wengine wote wameteuliwa, watu wameendelea. Wale ambao walikosa sio kwamba walienguliwa, kuna watu kweli walichelewa kuzirudisha fomu. Mtu amerudisha fomu saa 10:40. Sasa huwezi ukasema ameonewa kwa sababu kulikuwa kuna muda wa kutosha wa kurudisha. Kwa sasa linahitaji utafiti wa hali ya juu, tulivu, kuweza kujua kwamba kweli alipata changamoto ya aina gani. Sasa hiyo sio rahisi kusema kwamba tulionewa, lakini nafikiri tuna serious case moja ambayo iko kwenye jimbo la Bahi, na tumeendelea kuishughulikia. Lakini kwenye suala langu tangu tumeanza kampeni hatujaona shida kubwa kwenye kampeni, labda kuzuiliwa, kunyimwa viwanja, kufanya nini, hatujaziona hizo shida kubwa. Na kikubwa kwa kweli nitakuwa mkosefu wa fadhila nisipolipongeza jeshi la polisi namna lilivyojipanga, na nyinyi wenyewe mmekuwa kwenye msafara, mnaona wanajitahidi sana kuhakikisha kwamba mikutano yetu haifeli kwa kuchelewa. Kadiri wanachoweza kukifanya kutufungulia njia, kuzuia magari, kutuongoza, wanatimiza wajibu wao vizuri sana. Na kwa kweli mimi nina kila sababu ya kulipongeza na kulishukuru jeshi la polisi, na mimi ninaamini wakienda hivi mpaka mwisho ile D-Day tarehe 29, ninaamini tutatoa picha nzuri sana ya uchaguzi mkuu wetu wa mwaka huu. Atakayeshindwa atashindwa kwa haki, na atakayeshinda atashinda kwa haki. Lakini of course kadiri tunavyokwenda kuna kachangamoto kanaibuka cha kung'oa mabango ya wagombea wetu. Na hili linaonekana sana pale mgombea wa urais wa CCM au mgombea mwenza wa CCM wanapoingia kwenye majimbo. Sasa wanachukua mapicha ya mgombea urais wao au mgombea mwenza wao, wanakwenda kuyafunika kwenye picha za wagombea ubunge wetu au wagombea udiwani wetu. Kwa tuna some few cases na tumeshaziripoti kwa sababu ni very serious case. Uwezo kukuta mtu kabandika picha zake 20 au 30 halafu wewe zote ukazifunika juu yake na picha za mgombea wako. Sio fair. It is completely unfair, na ni kitu ambacho pia hakikubaliki kwa mujibu wa kanuni na taratibu zinazosimamia kampeni za uchaguzi mkuu. Kwa hiyo ukiondoa hiyo, nafikiri hatuna shida kubwa. Tumekuwa kuna ushirikiano mkubwa wa mawasiliano ya ndani kwa ndani kwa vyama, kwa bana tunaomba tufanye mkutano hapa, tunasikia hutokuwepo, watu wanatukubalia, wanasema okay, endeleeni, na sisi tumeshaombwa mara mbili na vyama vinavyoshiriki uchaguzi kwamba bana tunaweza mkatusaidia hii ratiba yenu, mkatuachia sisi hapa haya masaa, alafu labda nyie mkaja masaa fulani. Kwa tumekuwa kuna hizo intercommunications, mawasiliano ya ndani labda ya vyama na vyama na tume yenyewe. Kwa kumekuwa na hayo mazingira ambayo mpaka sasa siwezi kusema kwamba kuna changamoto serious ambayo inatutia shaka kuiona tarehe 26 itakuwa ngumu na isiyobeba matumaini yoyote. Mpaka hapa tulipo ninaiona tarehe 29 ikiwa nyepesi na ikibeba matumaini makubwa ya Watanzania kuchagua wale ambao wanaowataka. Sasa hiyo ni ya leo, hatujui kwa sababu unajua uchaguzi kadiri siku zinavyokaribia tarehe 26 vimbwanga ndo vinajitokeza. Kwa kama tutaendelea kuwa hivi na tutaendelea kuwa na uvumilivu huu na utayari huu wa kuacha uhuru wa uchaguzi, ninaamini tutakuwa tuna uchaguzi mzuri.